Ligi ya mabingwa wa mikoa kituo cha Ruvuma imeendelea tena hii leo kwa mchezo mmoja kupigwa katika dimba la Majimaji manispaa ya Songea. Silent Ocean kutoka jijini Dar es Salaam wakishuka dimbani dhidi ya Mtama Boys kutoka Lindi, mchezo uliokamilika kwa vijana wa Silent Ocean kuibuka na alama tatu muhimu wakipata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Mtama Boys. Mara baada ya kumalizika kwa dakika 90 za mchezo huo, hawapa makocha wa timu zote mbili wakitoa tathmini yao ya namna walivyoona dakika 90 za mchezo huu.
Mimi naitwa Faisal Salum Hajirani, ni kocha mkuu wa Silent Ocean. Leo tumecheza mechi yetu ya tano, bado mechi moja na tuna pointi 8. Tunaitafuta mechi ya mwisho hiyo. Niliwaambia tunaitafuta mechi ya mwisho. Nilitoka nilipoharibu nikasema sasa hivi sitaki tena kuharibu. Maana kuna yani nilipata changamoto kidogo, lakini sasa hivi mambo yote nishaweka sawa. Sasa hivi ni mechi ya nani ya Mbinga, najua ni mwenyeji wa hapa, lakini nitapambana naye hivyo hivyo. Wala bila pressure yote.
Kiufundi mechi ilikuwaje leo?
Mechi sisi tulimiliki midfield ambazo naziamini karibu midfield 4, ndio maana tukawa tunamiliki muda wote mpira. Tukawa tuna utawala mpira, tunacheza tunavyotaka sisi.
Licha ya kushinda goli 3, lakini bado kuna nafasi nyingi ambazo mmetengeneza mmeshindwa kuzitumia.
Tumezipoteza nafasi nyingi sana, tumezipoteza karibu nafasi 4 za wazi, lakini tutazifanyia kazi, mambo mazuri Ijumaa inshallah.
Mechi inayofuata dhidi ya mwenyeji Mbinga, una lipi la kusema na unawaambiaje wao?
Mimi nilikuwa naomba dua kutoka kwa washabiki wetu wa Dar es Salaam, wa Songea, watuunge mkono, tutapambana mechi ya mwisho siku ya Ijumaa na tutapata matokeo bila matatizo.
Kwa majina naitwa Fred Yasini, assistant coach Mtama Boys ya Lindi.
Mmepoteza leo, shida ilikuwa wapi?
Kusema kweli hata mwenyewe sielewi, lakini mwisho wa siku tumepokea matokeo. Silent Ocean amecheza vizuri pia, Mtama Boys amecheza vizuri pia, kila mmoja kwa nafasi yake, lakini kubwa zaidi tumshukuru Mungu, hamna mtu yote ambaye ameumia, sio timu yangu, sio Silent Ocean pia. Kwa maana kwamba afya za wachezaji ni kitu muhimu pia. Lakini kurudi kwenye mchezo, kusema kweli leo midfielder wangu alicheza chini ya kiwango. Walicheza chini, ndio maana muda mwingi Silent Ocean akawa anakota mipira kutoka hapo, wakawa waenda mbele. Lakini mwisho wa siku tumepokea matokeo, ni fair result, hakuna excuse yoyote. Mwisho wa siku tutajipanga mechi inayofuata. Mungu akipenda ndio kufanya vizuri pia.
Kwa namna ambavyo baada ya kupoteza mchezo huu leo, unaona nafasi yako ikoje kwenye kituo hiki?
Honestly, nafasi ni finyu, lakini mwisho wa siku tumekuja hapa tupambane mpaka mwisho. Kwa hiyo ikifika mwisho wetu, tumecheza mechi ya mwisho, msimamo ukishawekwa pale, tupo nafasi hii, basi tutajivunia kwa maana kwamba tumefika kupambana, na mpambanaji mzuri ni yule ambaye anafia mpaka kwenye uwanja wa vita, sio ambaye ataleta excuse na kulalamika. Lakini mwisho wa siku kwa tukishamaliza mechi, chochote ambacho kitatokea sawa, msimamo ukishafika tukiwa watatu, wanne, watatu, lakini mwisho wa siku malengo yetu yatakuwa hivyo. Basi nawapongeza wachezaji mcheza vizuri pia, kwa maana kwamba mjituma kwa kufuata maelekezo pia.
Unaonaje ushindani kwenye kituo hiki?
Na wewe si unaona mpaka leo, mpaka nafikiri mechi za pili za tatu kutoka mwisho bado haijulikani nani anaenda nani anaenda. Kwa hiyo nafikiri ushindani ulikuwa mkubwa sana, kila mmoja ameonyesha wajibu wake uwanjani, viongozi wanaosimamia mashindano pia, walimu wa pande zote mbili, walimu wa pande wa timu zingine pia, kila mmoja ameonyesha wajibu wake. Ndio maana mpaka leo hii mechi inafika inakaribia mwisho, lakini nani anaenda bingwa, mshindi wa pili, nani mshindi wa tatu kupata hajulikani. Lakini nafikiri mashindano yalikuwa mazuri na ushindani ulikuwa mkubwa pia.
Kwa matokeo haya, Silent Ocean wanasogea mpaka nafasi ya tatu ya msimamo wa kundi A hapa katika kituo cha Ruvuma, wakiwa nyuma ya timu mbili, wenyeji Mbinga United wakiongoza, wakifuatiwa na City Gold kutoka Mbeya, huku nafasi ya tatu ikishikiliwa na wao Silent Ocean kutoka jijini Dar es Salaam. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi.